Uvumilivu kabisa. Kitu chengine cha tatu labda,
Naweza nikasema labda kutokuwa na ile hasira.
yani hasira katika vitu labda.
Kuna kitu unaweza, mimi niliwahi kutoka hapa nikapiga show sehemu moja. Sasa ile kuna kipindi sasa nasikia tu jina linaitwa kule, nikapiga show katoka, yani nikaperform, kuna mtu katoka sasa. Sasa nasikia mashabiki sasa wanaambia hawe hatumtaki, hatumtaki, wanarusha chupa kabisa. Sasa ikafika sehemu nikaanza kuperform, wakasema kupiga na chupa. Sasa ukiwa na hasira, mimi nikakubaliana zile chupa, lakini kuna sehemu nilifika hatua niliperform mpaka walitamani nipande hata mara tatu.
Kwa hiyo it means yani ilitokea tu baada ya kubadilishwa msanii.
Baada ya kubadilisha.
Unajua hicho kitu hata Wasafi, hizi Wasafi Festival zilishawahi kutokea nyuma. Kuna kipindi alitoka, sijui alikuwa ni nani, alitoka Mbosso. Alipotoka Mbosso akaingia, kuna msanii pale aliingia. Sasa kwenye ile kuingia waungwana mashabiki wakazinda. Unaona ile kuzinda wakaanza kufanyaje? Kumshambulia yule msanii. Sio? Baadaye ndo Mbosso akaja kufanya akakuwatuliza na nini vitu kama hivyo
Unajua shabiki kama shabiki anaweza akakufanya kwamba wewe ukate tamaa ya kufanya kitu ambacho kiko kwenye moyo wako.
kabisa. Kwa hiyo katika mafunzo ambayo umejifunza toka ulipoanza mpaka sasa hivi umefikia hapo ulipo, umesema cha kwanza watu wanabidi wasikate tamaa, sivyo?
Yes, tamaa.
Mtazamaji unayetazama hii kipindi cha talkSHOW, katika mafunzo ambayo ameyatoa Bwana AXCESS au Bwana Henry ni kwamba wewe unayetaka kuwa kama yeye au unayetaka au katika yani safari yako yoyote ile yani unapotamani ufike, labda usikate tamaa, cha kwanza. Cha pili, uwe mvumilivu, yani kubaliana na hali yoyote ile. Chengine usiwe na hasira, yani kwa sababu kuna watu wamepangwa tu kukukera wewe katika safari yako unaopitia, sivyo? Sasa labda Bwana AXCESS, wewe mbali na hayo mafunzo yote uliyoyapata, sivyo? Au changamoto zote yani changamoto zote ulizopitia, ulizokabiliana nazo, yani hivyo umepitia, labda unaweza ukawapa masuluhisho gani watu ambao bado wanajinyanyua, wanataka kuja yani sehemu ulipo, yani unawapa yani suluhisho gani katika changamoto ambazo wewe umezipitia?
Mimi kwangu naona suluhisho ni kuweka moyo wa ujasiri.
Moyo wa ujasiri kwamba kila kitu kama ni
Kama inakuwa liwe, yani mbaya mbaya, nzuri nzuri.
yani ni kujitoa tu, ujasiri.
Yes.
Basi mtazamaji, kama uliosikia, suluhisho la matatizo yote kulingana na Bwana AXCESS ni kwamba kuwa jasiri. Ukijiamini wewe kwanza na kile kitu yani ile ndoto yako nayo inapata ile nafasi ya kutendeka kuwa kweli. Basi tupate mapumziko mafupi, lakini usisahau kutia comment yako kabla kipindi hakijaisha. Ili hali kama una swali kumuuliza Bwana AXCESS unaweza ukatia katika comment section, na pia unaweza ukamuuliza live bila chenga. Asante.
It's iTrack Records.
Basi karibu tena mpenzi mtazamaji au msikilizaji wa kipindi chetu cha talkSHOW kutoka Mashanda TV. Kama tulipoishia ilikuwa ni swali la nne ambapo tuliulizia masuluhisho ya matatizo aliyoyapitia Bwana AXCESS au Bwana Henry. Je, tunaweza tukaendelea? Kuna swali tunataka tumuulize. Wasanii wengi wa muziki huwa ni watu wanaokaa chini na kuandika, sivyo? Unakuta ameandika amefululiza, yani Unakuta anakuwa na kijidaftari, sivyo? Ameandika ngoma zake na nini na nini. Lakini kuna wale wasanii kama Bahati Bukuku. Sijui kama unamfahamu Bahati Bukuku.
Yes, nafahamu.
Yule mama kuna kipindi katika interview yake alikuwa anahojiwa akasemaje, wakamuuliza wewe nyimbo zako unaandika? Akasema hapana, mimi nikiingia tu studio nyimbo inashuka kama nini, kama ilivyoshushwa Biblia. Sijui kama unanielewa. Yaani it means nyimbo zake mpaka pale alipoishia au mpaka sasa hivi anapoendelea zote hakuwahi kuandika.
Yes.
Umeona? Je, bwana AXCESS, kuhusiana na hiyo issue wewe unaweza ukatia, yani unaweza ukacomment nini katika hiyo issue
Yaani comment kwangu au kwa Bahati Bukuku?
kwako?
Kwangu. Kwangu naweza nikasema kwamba mimi zipo nyimbo za kuandika na kuna nyimbo ambazo sio ya kuandika.
Kwa hiyo wewe nyimbo zako za kuandika yani zimekakaaje? Labda ni zile za mafeelings au za nini? Yani unajua kuna mtu ukimuingiza katika engo fulani hivi anakwambia mtulia kwanza.
Mimi kuna wimbo unaona wimbo naweza nikasema kwamba wimbo Simwachi mimi sikuiandika. Japokuwa nilikaa siku moja nikafikiria. Kuna mtu nilikuwa nampenda. So mtu nilikuwa nampenda huyu kaja kunizingua, lakini baada ya kumpata mtu mwingine nikaona, na baada ya kunizingua kanionyesha vitu ambavyo sivyo. Lakini baada ya kunionyesha vitu ambavyo sivyo na kundanganya danganya na kunitukana, baadaye tena anarudi sasa. Yaani wimbo ni kama ni kweli, yani kitu nilichokifanya hapa ni kweli. Yes. Na ndio maana nikamwambia kwamba simwachi, yani nilikuwa naye simwachi.
Kuna sehemu pale ulipiga sijui nini nini kwa sangoma, sio? Unaweza ukatupa kipande kidogo labda.
Ile kile kipande nilichoimba, hata uende kwa sangoma nisimwachi kama bifu na iwe bifu.
Hapo ulikuwa na maana gani hapo?
Kwamba yeye alikuja kwamba eti na nikiendelea kuwa naye nitakuja kukiona kitu atakachokifanya.
Kwamba yani kwa maana ya kwamba labda
Kwa maana hiyo tumeweka bifu. Sijamwacha, tumeweka bifu, ina maana ananitafuta na mimi namtafuta.
kwa kama ni ngumu iwe ngumu, sio?
Yaani nikamwambia hata kama anaenda tu aende kwa mganga, hata kama akienda kwa mganga aende kwa waganga wote, mimi simwachi.
Yani fresh. Bana mtazamaji au msikilizaji wa kipindi cha talkSHOW, hiyo ngoma inaitwa Simwachi, ni singeli, sivyo?
Yeah.
Ambayo ni version ya Mtanzania yeyote yule anayetaka kuitambulisha nchi yake duniani, kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania singeli ndio kitambulisho cha nchi yetu. Basi tunaweza tukaipiga kidogo. Ngoma inaitwa Simwachi, na unaweza ukapitia katika YouTube page yake ukaiona, na unaweza ukamsupport kwa kushare, like na kusubscribe. Basi tusikize labda kwa uchache, huenda ikakuvutia.
Amini kwamba Access, Access baby, hii ni kwa niaba wanangu wa Kyakaniashe. Wewe si ulinikataa,
Kwa hiyo inamaanisha kwanza hii nyimbo yani aliyekutengenezea hii beat na kurekodi, ulirekodia wapi? Sehemu moja moja au tofauti?
Sehemu
Sehemu moja. Ilikuwa ni studio gani labda ulirekodia?
nimerekodia hiyo ni iTrack. iTrack ndo kanirekodia hiyo ngoma.
Anapatikana maeneo gani?
Anapatikana maeneo ya Kyaka Center, Kyaka Kagera, Tanzania, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, Tanzania.
Kutoka mkoa wa Kagera ndo alifanya unyama huo.
Yes, ndo kafanya.
Basi mtazamaji au msikilizaji wa hii ngoma ilifanywa na iTrack kutoka Kyaka Misenyi, sio? Na pia vile vile mpaka sasa hivi ni mkito mkubwa sana kwa Watanzania Kama kwa yoyote yule anayehitaji tena kurekodi au kufanyiwa nyimbo yoyote au muziki wowote, anaweza akamuona iTrack kwa namba zinazopita chini hapo. Basi DJ, tunaweza tukaendelea.
Amini kwamba AXCESS.